Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwanza kabla hatujaomba Mungu tuomba msamaha kwa kuchelewa kuanza. Kawaida kipindi chaanza saa 2:30, lakini hii ndiyo Afrika. Afrika ikikamilika nafikiri itakuwa ndio mwisho wa dunia. Shati kuwe kuna mapungufu haya na haya na haya. Tumetafuta kila njia leo ya kuingia, lakini ilikuwa zakataa internet ajabu. Magharibi zilikuwa sawa, lakini hii baada ya isha ndio imeleta matatizo, lakini alhamdulillah, inshallah tufuze nayo. Kwa hiyo naomba msamaha kwenu nyinyi, mnisamehe kwa tatizo kama hili. Kadhalika tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atupe hatima njema ya Shaaban, iwe ndiyo fathi njema ya Ramadhan. Ndugu zangu, namna utakavyokuhitimisha Shaaban ndivyo utakavyokuipokea Ramadhani. Ukihitimisha kwa mema utaipokea Ramadhani kwa wema. Ukihitimisha kwa mabaya utaipokea Ramadhani kwa mabaya. Tukua yakini haya. Mwenyezi Mungu atujalie tuhitimishe kwa wema. Kuhitimisha kwa wema ni vipi? Ni kwa huna utesi, huna uliogombana naye, huna uliokatana naye, huna uliochukiana naye, huna ulomdhulumu, huna ulomnyang'anya, huna ulompokonya, huna ulomkosea, huna mtu ambaye kwamba wewe na yeye hamusemi. Labda iwe kuna mtu yeye hasemi na wewe, lakini wewe kuwa husemi na mtu hakuna. Labda iwe mtu yeye akuchukia wewe, lakini wewe kuwa wamchukia mtu hakuna. Hii ndio kuhitimisha kwa wema. Mwenyezi Mungu atufutie dhambi zetu, atutakabalie mema wetu. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusulihishie watoto wetu. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Na ambao kwamba wataka kwenda kufanya matibabu Mwenyezi Mungu awasahilishie ndia kwenda kufanya matibabu. Waliokufa Mwenyezi Mungu atawarahamu. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na hawa ambao kwamba ni sababu leo sisi tukakutana, ndugu zetu Tisona, umoja wa Amerika wa dua, watu wa kulingania, kunasihi wa ndugu zetu wa Amerika, Mwenyezi Mungu na wao atawatengezea mambo yao kama wanavyotengeza mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa pia nipatilize kuambia ndugu zangu mlioko kwenye Tisona na mlioko kwenye YouTube na mlioko kwenye Facebook, kipindi cha Ramadhani tusikikose kila siku saa 3:30 ya usiku kwa saa za Afrika tutakuwa na kipindi cha Uliza Ujibiwe kila siku kwa Zoom ya Amerika na kwa Facebook yangu na YouTube yangu, na tutatoa namba ya simu insha Allah taala kuweza mtu kupiga direct kuweza kuuliza swala litakalo insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mada yetu ya leo ilikuwa ni kuzungumzia fadhila za Ramadhani, faida za Ramadhani na namna gani tutakiwa tuupokee mwezi wa Ramadhani. Yatosha fadhila za mwezi wa Ramadhani Kwa kuwa ndio mwezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotaka kuiteremsha kitabu chake kitukufu, nayo ni Qur'an. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio ulioteremsha Qur'ani. Bila shaka Mwenyezi Mungu hakuiteremsha ndani ya Ramadhani ila alijua ni nini Ramadhani na kwa nini iteremke Ramadhani na ina faida gani ikiteremka Ramadhani. Kadhalika Ramadhani ni mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuchagua tofauti na miezi mingine kwa kuupa mazaya tofauti tofauti, gifted opportunity, zawadi tofauti tofauti. Itoshe kwamba inna lillahi fi kulli laila utaqa minan nar, kila usiku wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ana watu ambao kwamba yeye wawacha huri na moto kila usiku wa Ramadhani. Hakuna usiku utakao kupita ila kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana watu wawata huri na moto kila usiku. Haupiti usiku wowote ila Mwenyezi Mungu kuna watu wawata huri na moto. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuwata huri na moto kila siku, na tukiatwa tusirudi tena motoni, maana sisi ndo tuhitaji yao na sisi hatuna hamu ya kuwata huri na moto. Subhanallah. Yani si twalilia umaskini, tukipewa chakula hatukitaki. Huyu huitwa maskini jeuri, na huyu ni mbaya zaidi kuliko umaskini wa duniani. Maana Mwenyezi Mungu akwambia njoni kwa tehuri na moto, mwambia mimi sitaki, nataka moto. Nasallallahu salamata wal afia. Na mwanzo wa usiku wa Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwata watu huri na moto, huwaangalia waja wake, na yoyote atakaye kumwangalia kwa jito la rehma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwadhibu mja kama huyo. Lakini ni nani atakaye kuangaliwa? Ni yule ambaye kwamba atakuwa amejiwekea maandalizi. Mada yetu ilikuwa ni maandalizi ya Ramadhani na faida zake. Yule ambaye kwamba atakuwa amejiwekea maandalizi, yani kwa maana kujua kwamba yeye yuko kwenye mlango ala abwabi Ramadhan au ala atabati Ramadhan, mimi niko kwenye kizingiti cha kuingia mwezi wa Ramadhani, kipi chahitajiwa? Niwape mfano. Leo anayesafiri akijua yuko karibu na airport atatayarisha karatasi za COVID-19, kama kuna karatasi ya QR, tikiti, nini, ajua sasa mimi nikifika pale kihitajiwacho ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa. Lakini suala, sisi kama Waislamu, je, tunao maandalizi? Tumejiandaa kwa kuwa Ramadhani yaja au na ije tu? Hivi sasa kuna watu tayari washajiandaa kuweza kupata vaccine. Kwa nini? Kwa sababu maandalizi, au kama kuna kitu chochote kabla vaccine, lazima mwanzo atajitahidi akipata hicho kitu, ili ni maandalizi ya kuweza kwenda kupiga vaccine. Lakini sasa sisi suala, je, tumejiandalia na Ramadhani? Kabla hatujaingiliwa na Ramadhani, kwanza napenda niwape pongeza, kuwapa pongezi na kuwapa tahnia na kuwapa congratulation ndugu zangu, marafiki zangu, na napenda niwape wasia kama hunu. Najihusia mimi mwenyewe na kila yule ambaye kwamba ajiona na yeye ahitaji wasia kama hunu, nampa wasia kama hunu.
Na natarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe ni zawadi katika kuupokea hunu mwezi wa Ramadhani, na iwe ni msaada katika kuyasimamia masiku ya Ramadhani na mitana yake. Tuipe mtana wa Ramadhani haki yake na tuupe usiku wa Ramadhani haki yake. Ndugu zangu, kitu cha kwanza, maandalizi yanayohitajika kwa kila mwenye akili ya kuipokea mwezi wa Ramadhani, ya kuingia mwezi wa Ramadhani, ni nia saliha, nia njema. Niliwahi kuelezea juzi, matatizo yetu ni kwamba yaja Ramadhani, yate Ramadhani itakuja na kheri yake. Kishtuka imetoka, hujui umefanya nini, hujui umetenda mambo gani, hujui umejikurubisha kwa lipi kwa Mwenyezi Mungu, hujui umefaidika nini na Ramadhani. Yaani lao ukiulizwa kitu gani wewe umefaidika katika Ramadhani, ni kitu gani wewe umeifaidisha Ramadhani? Wajua lazima kuna vitu viwili watu hupata na vitu viwili watu huvikosa. Kuna watu wafaidika na Ramadhani na wao huifaidisha ile Ramadhani kwa kuwa waipa ile Ramadhani haki yake kisawasawa. Manake Ramadhani tumeletewa tuitumikie kisawasawa, ili ikitoka ile Ramadhani yenyewe ijue nimepambana na watu kisawasawa. Na wewe ukaitumia ile Ramadhani mpaka ikitoka ukasema alhamdulillah, mara hii Ramadhani nimeipatiliza vile itakiwavyo. Sasa vipi utaweza kuipatiliza? Vipi utaweza kuipa haki? Vipi utaweza kuyafanya yatakiwao ndani ya Ramadhani? Kitu cha kwanza, atahayu, kujiandaa kwa kuipokea Ramadhani kwa nia njema. Walhimma, na kuwa na himma. Walazima, na kuwa na azma. Ala tafarrughi lilibadati, sema bwana, mimi muda mwingi natakiwa ni mara hii nijipange katika ibada, darasa baada ya darasa, masomo Qur'ani, kusoma Qur'ani baada ya kusoma Qur'ani, yani adhkari. Wewe ujipange, ujiweke mara hii useme mimi hata kama ni siko livu kazini, lakini nafasi yoyote, any opportunity, any time, any space, ule wakati mimi nitakuwa niko faragha, sina kazi, nitaupatiliza katika nini? Ibada. Yani utumikie ile time yako katika Ramadhani mpaka wewe mwenyewe uone kwamba kweli mimi time yangu haipiti patupu. Katika hadithi aliyoipokea Abi Huraira radhiallahu anhu, iko katika Musnad ya Ibn Abi Shayba na Ahmad na Ibn Khuzaima, inna Allaha azza wa jalla la yaktuba ajrahu, Mwenyezi Mungu huandika thawabu za Ramadhani, wa nawafilahu, na sunna za Ramadhani, min qabli an yudkhilahu, kabla hajaingiza. Yani kwa maana Ramadhani haijaja ushaandikiwa wewe umetiania, si ulitiania wewe mara hii mimi sitokosa tarawehe, mara hii mimi sitokosa tahajudi, mara hii mimi sitokosa witri, mara hii mimi sitokosa kufuturisha, mara hii mimi sitokosa kutoa sadaka, mara hii mimi sitokosa kusoma Qur'ani, mara hii nataka nisome juzu kadhaa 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 kadhaa. Mwenyezi Mungu hukuandikia thawabu kabla haijaingia kwa ile nia yako njema. Kuwa mkweli. Wajua mimi na wewe tunaweza tukaambiana, bwana mimi shekhe, mimi mara hii nimekusudia kitu kadhaa, mimi sikakwambia Mungu atakuwafikia. Lakini kwa Mungu huwezi kunemwambia ya Rabbi, mimi nimeazimia kadhaa. Ujue Mungu kabla hujalisema alijua. Ikiwa ni mkweli Mungu ameshakuandikia. Ikiwa alikuwa ni maelezo tu ya kueleza mdomoni, ya kazi ya bure. Nasallallahu salama wa afia. Kwa hiyo ndugu yangu, kabla haijaingia Ramadhani, tunao nafasi ya leo na kesho. Hivi sasa nia yako wanuilia kufanya kitu gani ndani ya Ramadhani? Fahris, fanya bidii an yuktaba laka adhima ajrihi, upate uandikiwe utukufu ukubwa wa thawabu zake, yani uandikiwe thawabu zake nyingi. Kwa maana twaweza kunena hunu ni msimu wa Ramadhani, ni msimu wa thawabu.
Siku nyingine thawabu utazitafuta, nikazitafute wapi? Lakini Ramadhani thawabu zatafuta watu. Wale wendao baharini, kuna siku wao hutafuta samaki, lakini kuna siku samaki watafuta wao. Kuna baadhi ya bahari ukenda mpaka wenyewe ukwambia, bwana tusende huko, samaki wingi sana, tukitia nyavu tutashindwa kuinua. Sasa ndio Ramadhani. Ramadhani thawabu ni nyingi, ni wewe tu ushindwe. Wa wafira fadlihi qabla dukhulihi, na wingi wa ubora wake, ubora wa Ramadhani ni mwingi. Kwa hiyo fanya bidii upate zile thawabu zake na ule ubora wa Ramadhani kabla haijaingia, kwa kusafisha moyo wako, kwa kutakasa nafsi yako, kwa kujisafisha na mabaya, kwa kujisafisha na machafu, kwa kujiondoshea chuki, ugomvi, hasadi, utesi. Waman fataha li nafsihi baba niyatin saliha, na yoyote atakaye kujifungulia mlango nia njema, yoyote atakaye kujifungulia mlango wa nia njema, basi Mwenyezi Mungu humfungulia milango 70 ya kumpa taufiki. Wewe fungua mlango mmoja, lakini we nia yako ni njema, Mungu kufungulia milango 70 ya kukuafikia katika ile nia yako iliyokuwa njema. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatakiwa tuwe sana na nia njema, tukithirishe kusudia mazuri ndani ya Ramadhani. Tamani kweli, Mwenyezi Mungu akinipa mara hii na mimi nataka mfuturishe watu. Mwenyezi Mungu akinipa na mimi mara hii nataka nisaidie watu. Mwenyezi Mungu akinipa na mimi nataka, sio wewe Ramadhani watiania inshallah mara hii nataka nipate zaka nyingi, nataka nisaidiwe sana. Wewe tiania usaidie wewe ndani wako, usitiania wewe upate wewe msaada. Ramadhani ndugu zangu ni fursa, yani twaweza kunena ni fursa tuliowekewa ambayo kwamba ni nyepesi ya kuweza kuepukana na mabaya na machafu. Hakuna mwezi ambao kwamba ni rahisi sana kwa mja kuweza kuepukana na machafu, kuweza kuepukana na mabaya, kuweza kuepukana na maovu kama mwezi wa Ramadhani. Kadhalika ni mwezi wa kuweza kuepukana na kila sifa chafu. Kwa hiyo tunataka tufanye bidii angalau kuswali raka mbili za toba kila siku, mswalie Mwenyezi Mungu raka mbili kwa ajili ya kutaka msamaha, na tujadidishe azma kwamba sisi ya Rabbi, kwa baraka hizi raka mbili, kwa siri ya hizi swala niloiswali na siri ya hii toba nitakayokutubia, na kuomba ya Rabbi uniafikie kwamba mimi nisirudie tena katika makosa, nisifanye tena maasia. Na ikiwa kuna maasia wayajua, mtajie Mola wako, nisitete tena mimi, nisile tena riba, nisidanganye tena, nisisengenye tena, nisifanye kadhaa tena, nisile tena mali ya watu, nisidhulumu tena. Kama wayajua yataje, kama huyajui mwambie ya Rabbi, iwe ni toba ya kila aina ya maasia. Na tuifanye, tujalie, tujiekee hii Ramadhani, moja katika projekti zetu tutakazokuzifanya ni kuweza kuepukana na kila mabaya. I programu wewe mwenyewe katika programu yako vipi Ramadhani hii katika programu zako vipi, namna gani utaweza kuepukana na kujinasua katika kila lile baya ambalo kwamba katika kila lile baya ambalo kwamba wewe umeshikamana nalo. Kwa nini mimi siwi kadhaa? Kwa nini mimi siati jambo kadhaa? Kwa nini mimi sifanyi jambo kadhaa? Na alhamdulillah, kwa kuwa Ramadhani ni mwezi wa kupambana na nafsi, Na nafsi twaitia adabu kwa kukaa na njaa. Ni rahisi kuweza kukusikiliza ile nafsi ukaweza kutokamana na yale mambo ambayo kwamba ulikuwa ukiona siku ambazo si za Ramadhani siwezi kuyawacha, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametusaidia kutuepusha kuweza kushawishiwa na shaitani direct, alhamdulillah. Na malaika huwa wako karibu na waja na watu wema na wenye kufunga, alhamdulillah. So kwa hiyo ni kitu chepesi sana cha kuweza kutuwezesha sisi kuepukana na kila baya na kila chafu. Kitu cha tatu, lazima na ni uzuri. Nikisema lazima, sikulazimishi kwamba Mwenyezi Mungu amelazimisha. Kufaulu na kuweza kuipokea Ramadhani kwa uzuri na kuweza kujiandalia na Ramadhani ni kujiwekea, ukaandika timetable, jadwali ambalo kwamba litakusaidia wadhihul maalim, yani umeweka kila kitu clear. Saa fulani mpaka saa fulani nitakuwa nikifanya kitu fulani, saa fulani mpaka saa fulani nitakuwa nikifanya kitu fulani, saa fulani mpaka saa fulani nitakuwa nikifanya kitu fulani, saa fulani mpaka fulani nkulala, saa fulani mpaka fulani ni kusoma meseji zangu. Ujiwekee program ambayo kwamba utakuwa umeipanga na uhakikishe, angalia kipi ndo cha faida umekiweka na ni kipi ambacho si cha faida ukiondoe. Ramadhani tuelewe, min haithu adadi alayami kabaqi shuhuri, min haithu adadi saati kabaqi shuhuri. Time ni zile zile, siku ni zile zile, idadi ya siku ni zile zile, siku hayazidi kitu la. Kwa hiyo tusipoipangilia itapita, kisha tuwe twajiuliza tumefanya kitu gani, tumetenda nini, tumefanya lipi? Kwa hiyo ni lazima tujiwekee program ili lengo na madhumuni tuweze kufaulu katika program tutakao kujiwekea insha Allahu taala. Lakini katika programu utakao kuweka, jalia programu nyingi iwe ni Qur'ani, ima kusoma, ima kuisikiliza, ima kutaka kujua maana yake. Jiwekee Qur'ani, lakini usijiwekee Qur'ani kwa ajili ya Ramadhani, jiwekee Qur'ani kwa ajili ya maisha yako. Ramadhani ni starting point, ndio nuktatul intilaqi, waanza, lakini usiache tena, na muombe Mwenyezi Mungu akujalie upate testi ya Qur'ani, ushikamane nayo wala usiiate tena. Angalau kwa siku ikiwa uko bizi sana usikose angalau juzu. Ikiwa mbizi kidogo angalau juzu tatu kwa siku, angalau juzu asubuhi, juzu jioni, juzu usiku, au juzu moja mchana, juzu mbili usiku. Na twaweza ni mfano wa vipindi kwa siku, ukiangalia vipindi vingapi? Weka badala ya vipindi, soma Qur'ani na muombe Mwenyezi Mungu ajalie kwamba uione tamu Qur'ani uchache, angalau kama kile kipindi ukionacho ladha, na usiweze kuikosa uchache kama kile kipindi. Mimi jana sikukiona bwana, nitaka kuangalia repeat. Mimi jana sikusoma, nitaka kusoma jana. Kuna watu wakikosa kipindi atakizengea kwa kila aina ndia, mpaka kama huonesha kwenye simu, akiangalia kwenye simu kwa tabu tabu, network ukatakata bado umo na uchache tu ataelezewa yana fulani imekufa, atakuona alikufa iye. Kwani ukimuona amekufa iye na ukiambiwa amekufa, tofauti yake ni nini? Basi uchache, na hata haifanani kupiga mfano, lakini kuweza kukusikiliza wewe Uchache ni kwamba angalau uione test na uione ladha kama unavyohivyo vipindi vyako. Lakini ukiwa mkweli na Mungu huwezi tena kuona kuna kitu kina ladha chafaa kusomwa, chafaa kusikilizwa kama Qur'ani. Kwa hiyo ujipangilie, kama kuna time utapanga ni kuhifadhi japokuwa zile sura ndogo ndogo, sawa. Kuna time ni kuhifadhi sura kubwa, sawa. Kuna time ni kusikiliza wasomaji wanavyosoma, sawa. Kuna time ni kusikiliza tafsiri ya Qur'ani vizuri. Yani jaza katika jadwali lako alaka yako na Qur'ani. Na uzuri ukiweka ile program iandike kwa hati za kuonekana na uiweke mahala ambako utaiona saa zote, na ukiweza kuweka kila mahala ni bora zaidi. Na ukiweza ile program ukawa mutagawanyiana, bwana tutataka Ramadhani, hebu tukaeni tupange Ramadhani tufanye hivi hivi hapa nyumbani, kisha mutasaidiana, bwana tumepanga kila mtu asome juzu mbili, ushasoma yako umesoma, mwakumbushana. Haya, sasa wakati wa kusikiliza darasa, sasa wakati wa kufuatilia kipindi cha masala, sasa wakati wa kufuatilia kipindi cha sera, sasa wakati wa kufuatilia kipindi cha maudhui, sasa wakati wa kusikiliza namna hiyo. Sasa ni wakati wa kulala, nyote mwenda kulala. Kadhalika Ramadhani ya mwaka jana na mwaka hunu ina mambo extra imeongezeka kwa mujibu wa hizi lockdown, kwa mujibu wa hizi curfew zilizowekewa baadhi ya nchi. Huenda pengine baadhi ya watu kawa hatopata kwenda kuswali jamaa misikitini na kukosa kwenda kuswali tarawehe. Ni bora swalini majumbani, hususishani sehemu katika nyumba yenu muweze kuswali ile tarawehe insha Allahu taala. Hii ni fursa kuwafundisha watoto namna kuadhini, kuwafundisha watoto namna kukimu, kuwafundisha watoto namna kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuwafundisha watoto namna kuswali, kuwaangalia practical vile swala wanavyoswali ni vipi, wanaenda vipi. Yaani utapata maelezo ambayo kwamba utapata nafasi ya kuweza kumfuatilia mtoto wako katika ibada. Pengine msikitini mlikwenda mahala tofauti tofauti, pengine msikitini ulikuwa huwezi kumwangalia, lakini sasa uko naye nyumbani, utaweza kumtizama namna gani anaswali. Kadhalika baadhi ya familia itakuwa haiyapata nafasi ya kutoka, pengine kuna lockdown. Ekeni darasa nyinyi wenyewe kwa wenyewe ndani ya nyumba, kama yuko msomi au mufuatilie madarasa. Alhamdulillah, mashallah, vipindi vimejaa katika mitandao, shekhe huyu, shekhe huyu, shekhe huyu. Yani wewe wapata chakula tofauti tofauti, huna chakula ni wewe tu kunena mimi sitaki kula, lakini ukinena nataka kula, unene chakula hakuna cha roho, zitele mitandaoni. Wewe wataka kumsikiliza huyu msikilize, wewe wataka kumfuatilia huyu mfuatilie, lakini angalia ni shekhe gani atakuweka karibu na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ni shekhe gani atakukimbiza na utesi, ni shekhe gani atakukimbiza na uadui, ni shekhe gani atakukimbiza kutokuwa na chuki na kafiri ila ukafiri wake, mbali kutokuwa na chuki na Muislamu. Maana kuna baadhi ya mashekhe ni mahodari kunena, lakini wana chuki na Waislamu wendani wao, bali wana chuki mpaka na waloishi na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tahadhari, angalia mtu apenda vipi Waislamu. Penda Muislamu kwa ule Uislamu wake, Lakini makosa yake si yulako wewe. Tilka ummatun qad khalat, hawa ni watu wametangulia. Laha ma kasabat wa alaiha ma iktasabat wala tusaluna amma kanu ya'malun, hautoulizwa walifanya nini, walimdhulumu nani, walimnyang'anya nani, Mimi napenda kuomba wale kwa Waislamu waliowafanya wao kwa wao, lakini yeye atataka kukutia chuki, fulani kadhaa fulani kadhaa, ndio utapata faida gani? Utapata natija gani? Kwa hiyo tuweni makini. Ukiona shekhe akufundisha namna ya kuwa na chuki na Muislamu yoyote, darasa lake liweke kando. Angalia mtu ambaye kwamba atakupendekeza kwa Mwenyezi Mungu na akupendekeze kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwapende waja wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kadhalika ni kipindi cha kukaa na familia kwa wale ambao kwamba wako lockdown, kuweza kuwajulia wale watoto, je, wamjua Mola wao, wamjua mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waijua nasaba yake min jihati abihi, upande wa baba, waijua nasaba ya mtume upande wa mama. Mufanye tamrini kidogo kidogo, wajua furudhul wudhui, wajua arkanu sala, wajua namna ya kutayammam, wajua yani yale mambo madogo madogo, kuwajua watoto wa mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwajua wake za mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio nafasi ya kupata kukaa na wao. Kadhalika an-nadharu bi'aini al-'atfi liman asafat bihim jaihatu corona, kuwasikitikia, kuwatazama kwa jito la sikitiko wale walokumbwa na korona kisawasawa. Lakini na hapa napenda tufahamu, kuna nchi imepata shida, lakini wananchi mashallahu raha mustarehe. Na kuna nchi wananchi wamepata shida, lakini viongozi walioko serikalini hutononoka. Sijui hapa mmenifahamu. Kuna nchi viongozi wa ile nchi kwa ajili ya hii korona, viongozi wamekuwa maskini kwa sababu ya kusaidia, ya kutoa misaada kwa wananchi wao. Kuna na nchi viongozi wamekuwa matajiri kwa ajili ya ile misaada ya korona. Yaani wao wametajirika kwa misaada ya korona, huyu menyakua hapa, huyu menyakua hapa, na hawatamani hii korona iondoke. Lakini twawaambia wengi wao wataondoshwa na maradhi ya korona, wengi wao wataondoshwa na maradhi ya korona. We badala ya kuwasikitikia wananchi, kuwasikitikia watu, chako hukuweza kuwapa na kilioletwa pia ukawapokonya, inshallah wataondoka na maradhi ya korona. Ima Mwenyezi Mungu awafikie kwa kutubia, na ndio bora zaidi hili la wakikakana hapo wakafurahia kula pesa za wanyonge, wao wafaidike kwa ajili ya dhiki za wendani wao, basi ni hatari sana. Sasa Muislamu yatakiwa uangalie wale wenzenu ambao kwamba miskini hawana kazi, kipindi kigumu hichi, maisha yamekuwa mazito, na wewe alhamdulillah Mungu amekufungulia kuwasaidia na wao. Kwa kila mmoja kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, kila mmoja atoe kwa uweza wake. Waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, asokuwa na uweza na atoe kwa kadiri ya uweza wake. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi ila kadiri aliyopewa. Kwa hiyo ni kila mmoja aangalie, mimi naweza kusaidia kwa kitu gani? Kile wewe unachoweza msaidie mwendani wako, na Mwenyezi Mungu hatokutupa, na Mwenyezi Mungu hatokuata, na Mwenyezi Mungu atakubarikia na atakufungulia.
Lakini ukijifanya wewe hutaki kujua, shauri yao, wenye matatizo ni wao wao, ujue la tudhhiri shamatata li akhika, usidhihirishe furaha kwa matatizo yampatao mwenzako. Fayuafihi llahu wayabtalika, kuna siku Mungu aweza kumwafu yeye akakupa wewe mtihani. Kwa hiyo tuwe makini kipindi kama hichi, yoyote aweza kukusaidia asaidie insha Allahu taala, haswa ikiwa una familia, haswa kama una familia au wajua watu wema, au kuna watu kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, yahsabuhumul jahilu aghniyaa min ataafufi. Mtu ukimwona amevaa vizuri, yuaishi vizuri, yuatembea vizuri, mtu akaweza kumwona asema fulani tajiri, lakini ni kwamba yeye haombi watu, lakini ukimuulizia ana madeni upande kadhaa na kadhaa. Kwa hiyo tusighurike kwa mavazi, waweza kumjulia mtu, lakini katika ubaya tu utumiao ni mtu kumwambia mtu, bwana, kama una shida yoyote wakati wote naambia. Muungwana hatokwambia, hata kama anayo ile shida hatokwambia. Ni wewe uwe wazi, bwana, shika hii itakusaidia katika, najua una madeni ha, na kama wewe umedhania ni muungwana, atakwambia la, mimi sina deni, tafuta mwenye deni. Kadhalika katika maandalizi ya Ramadhani ni kupanga mpangilio namna gani tutaweza kuamiliana na television, kadhalika social media. Vipi utakuwa ukiingia kwenye WhatsApp, vipi utakuwa kuingia kwenye Facebook, vipi utaingia kwenye Instagram, vipi utaingia katika Telegram. Haswa vijana ambao kwamba bado hawana familia, tuhakikishe umemwatia simu Ramadhan, malanti Ramadhani la. Kuna umuhimu gani wa kuwasiliana na hata kuwasiliana na nani yake? Mamake uko hapo, kama babake uko safari atampigia kwa simu ya mamake. Ramadhani weka simu kando. Hatutaki Instagram, hatutaki Telegram, hatutaki Twitter, hatutaki WhatsApp, hatutaki Facebook. Tunataka Qur'ani. TV mjue itawashwa kuangaliwa kitu gani, itawashwa kuangaliwa jambo gani, itawashwa kusikilizwa nani. Lazima TV tuwe tutakuwa na saitara, sio yote atakayekuwasha wakati wowote aambia vijana nenda nikaangalie TV. Si pia tulikuwa vijana, alikuwa hatuambiwi kwa tulikipelekwa madarasani, tulikipelekwa misikitini, hivyo hivyo tulikipelekwa kusoma. Na sasa masomo hayako, wawate wasome online. TV kama nkuwasha, wawashie wasikilize madarasa. Sijui maana nataka sijui katuni, hakuna katuni Ramadhani. Katuni wa Ramadhani ni huyu huyu shekhe ndo katuni wa Ramadhani, msikilize. Wasikushinde wewe, washinde. Wala usighurike ukaambiwa kuna msalsal, kuna kipindi sijui cha kueleza cha maswahaba sijui nini. Maswahaba walikuwa hawana kipindi Ramadhani, kipindi chao walikuwa kusoma Qur'ani. Nini ulikuwa angalia musalsal wa Kiturki, sasa utakuangalia, umeshazoea zipindi. Sema mimi ndio time ya mimi kuweza kupiga moyo konde kuatana na vipindi. Kwa nini? Kwa sababu moyo wangu sasa nataka uwekelee kwa Mola wangu, kwa mapenzi, kumpenda Mola wangu, kumuogopa Mola wangu, kumtarajia Mola wangu. Atabatuli wal inaba, kukatika kwa Mola wako kwa kila jambo lako na kurudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na pangine Kuna wengi tawashinda masala ya kutowasha TV, wengi sana, lakini itawashinda wakati itakapokuwa wao hawajajua umuhimu wa kutotazama TV ndani ya Ramadhani, umuhimu wa kushikamana na mambo mengine yasokuwa TV ndani ya Ramadhani. Kadhalika kwa hizi lockdown ndio kipindi cha kuweza Ramadhani kuweza kuweka alaka ya nguvu ya kifamilia. Kuna familia ilikuwa hazina nafasi ya kujuliana, kuna familia ilikuwa hazina nafasi ya kuwasiliana. Kwa hii lockdown ndio time ya kuweza familia kujuliana, familia kushikana, familia kusaidiana, familia kushauriana. Tena tusione familia tu, kuna wengine hata baina ya mume na mke walikuwa hawana time. Sasa ndio time nzuri ya kuweza kupata nafasi, hakuna kutoka usiku na ni Ramadhani, hakuna kufanya hili wala lile. Endelea uzuri, weka na familia yako, insha Allahu taala muregeshe ile alaka iliyokuwa njema baina yenu nyinyi, baba na watoto, watoto na wazazi. Kuna wazazi hawana nafasi ya kukaa na watoto wao. Kwa hiyo Ramadhani mtafuturu pamoja, Ramadhani mutasaidia, mutakaa pamoja, Ramadhani mutazungumza pamoja. Kwa maana Ramadhani ni musim kama ilivyokuwa hadithi aliyopokea Tirmidhi, ziyadatul iman, ni musimu wa kuzidisha imani. Kila jambo la kuzidisha imani utalipata ndani ya Ramadhani. Kadhalika kuelewa na kujua kwamba ndani ya Ramadhani kuna usiku ule wa kwanza wa kuipokea Ramadhani, Mwenyezi Mungu hutazama waja wake kwa jito la rahma, na atakayetazama na Mwenyezi Mungu haadhibiwi tena maisha mtu huyo. Kwa hiyo huwezi kupata haya hii nadhra huku kutazamwa na Mwenyezi Mungu, ila wewe umeshajiandalia ni namna gani utaipokea Ramadhani. Ushafanya maandalizi, ni maandalizi gani utayafanyia ndani ya Ramadhani? Manake ina maana haiji kabla wakati wa magharibi, ila umekaa wamstaghfir Mwenyezi Mungu, wamtaja Mwenyezi Mungu, waingojea hiyo nadhara ya Mwenyezi Mungu asa ikupate. Inshallah itupate nadhara kama hiyo. Fadhila za mwezi wa Ramadhani ni nyingi sana, na itutoshe katika fadhila za mwezi wa Ramadhani, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuelezea, man sama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kufunga Ramadhani hali ya kuamini kwamba mimi nikifunga sawasawa itakiwavyo na Mwenyezi Mungu, nikafunga kwa kutokula, nikafunga kwa kutokunwa, nikafunga kwa kutotazama ya sofaa, nikafunga kwa kutozungumza ya sofaa, nikafunga kwa kutosikiliza ya sofaa, nikafunga kwa kutoyasambaza ya sofaa, nikafunga kwa kuyatoa ndani ya moyo wangu ya sofaa, nikafunga kwa kushikamana na kila linalofaa, nikafunga kwa kusambaza kila ambalo kwamba linalofaa. Basi wahtisaba, na nikataka thawabu kwamba sifanyi ila kwa ajili nipate thawabu ya Mwenyezi Mungu, huwa ni sababu ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, yale madhambi yote yaliyotangulia huwa ni sababu ukafutiwa wewe. Subhanallah. Angalia ni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba madhambi kufutiwa kwamba wewe tu umefunga imanan wa ihtisaba. Bas.
Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine atuelezea, inna likulli shay'in zaka, kila kitu kina zaka yake. Wa zakatul jismi au aljasadi as-sawm, zaka ya mwili ni kufunga. Likulli shay'in zakatun wa zakatul jasadi as-sawm, kila kitu kina zaka na zaka za mwili ni as-sawm. Angalia, haya yote hupatikana kwa ajili ya Ramadhani. Ramadhani katika faida zake na fadhila zake ni kwamba hata asofunga sunna hufunga. Ukifunga wewe, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, lisaimi inda fitrihi la da'watun ma turad, yule mwenye kufunga wakati wa kufungua mwadhini ana dua hairudishwi. Na hapa ndugu zangu, napenda wakati twataka kufungua mwadhini tuwe makini, si wakati wa kutia story. Na ndipo ukiona vikao vya watu wema wakikaa kufungua mwadhini hakuna anayezungumza, watu wote watawasikia ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Najua kuna watu watakwambia bid'a mtume hakuifanya, lakini mwambie nikiifanya mtume atanikasirikia, Mwenyezi Mungu anikasirikia mimi kunena maneno kama haya kabla ya kufunga, kabla ya kufungua mwadhini. Sema peke yako, kwani Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alitukataza kutoa sauti kwa maneno gani? Alituambia la yuhibbu Allahu aljahra bisui min alqawl, Mungu hapendi ujihirishe maneno machafu tu. Basi mwapi Mwenyezi Mungu amenena msijihirishe dua? Amenena la yuhibbu Allahu aljahra bisui min alqawl. Basi katika Qur'ani kuwakinga watu wasinene machafu, kuwakinga watu wasisengenyane, imekuwa pia ni bid'a. Wallahi, ukienda mahala penye raunaq ya ibada, ukiingia mwenyewe utahisi kwamba umeingia mahala. Kuna sehemu ukiingia wewe utaona kama umeingia mahala pa kawaida tu. Nini? Hakuna kutajwa kwa Mungu kabisa. Sasa watu walikuwa wakikaa kabla magharibi kwa saa kasrobo wakisoma adhkarul masaa, baadaye bado kama dakika 5 wakikariri mashahada, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Una maneno kama haya walikuwa wakieleta, ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina, ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina, ya tawwab tub alaina waghfir lana walwalidina ya tawwab. Wakileta maneno kama haya mpaka kuadhiniwe, wao wamejishughulisha na dua. Inna lisaimin inda fitrihi la da'watun ma turad, kila anayefunga wakati wa kufungua mwadhini ana dua hairudishwi. Kwa hiyo ni uzuri wakati kama ule ulete dua, umuombe Mwenyezi Mungu, Allahumma hdini wahdi bi, umuombe Mwenyezi Mungu akuruzuku rizqan tayyiban halalan wasi'an wasta'milni salihan Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kadhalika katika fadhila za Ramadhani, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia as-salawatul khams wal jum'a ila al-jum'a wa Ramadhan ila Ramadhan mukaffiratun lima bainahunna majtunibatil kabair. Yani swala tano ukiswali asubuhi mpaka kuswali dhuhuri, Adhuhuri mpaka kuswali alasiri, alasiri mpaka kuswali magharibi, magharibi mpaka kuswali isha. Ikiwa hujafanya dhambi kubwa, zile dhambi ndogo husamehewa kwa baraka zile swala. Waljumuatu ila aljumaa, na Ijumaa mpaka juma jingine, ukiwa kufanya madhambi makubwa, madhambi madogo husameheka. Wa Ramadhan ila Ramadhan, ukiwa wewe utakuwa wafunga Ramadhani mpaka ikija Ramadhani nyingine ufunge zile dhambi ndogo ndogo zote, majituni batil kabair, madamu umeepukana na madhambi makubwa, yale madogo Mwenyezi Mungu atakusamehe. Kwa maana ni kama mtu alotukua deni akaambiwa, deni lako bwana, kwa kuwa wewe hukufanya makosa katika utukuaji au utumiaji, tumekusamehe lile deni, usituletee tena. Subhanallah. Yani Mwenyezi Mungu hugawanya ofa wale wenye madhambi, khalas, kwa ajili umefunga tena Ramadhani, madhambi yenyewe automatically yafutika kwa baraka ile Ramadhani. Moja katika fadhila za Ramadhani ni kuwa hatari wewe ukiipata Ramadhani na usifaidike nayo. Mtume swalla sallam atuambia, man adraka Ramadhan falam yughfar lahu fa abadahu Allah, Mungu amweke mbali atakaye kukutamana na, yani amweke mbali na rehma zake atakayekutana na Ramadhani na asipate msamaha wa Mwenyezi Mungu. Ina maana msamaha wa Mwenyezi Mungu watolewa kinguvu, haupati ni ule amwambia Mungu sitaki msamaha wako, nasallallahu salama wa afia. Kwa hiyo wewe umeipata Ramadhani na usipate msamaha, Mungu akuweke mbali na rehema yake, hufai wewe. Ina maana ni hatari uingiliwe na Ramadhani na usipate msamaha. Ni vipi utaona wewe hukupata msamaha? Ni kuwa ikitoka Ramadhani umeata yote mambo ya kukupatisha msamaha. Hatari. Ni vipi utajua kwamba umepata msamaha? Ni kuwa kila jambo la kukusababishia kupata msamaha washikamana nalo, na kila jambo la kukukosesha msamaha wajiepusha nalo. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kushikamana na mambo ya kupata msamaha na asitujalie ni wenye kushikamana na mambo yenye kukosesha msamaha. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kama kuna masala bismillah.